Kwanza kabisa kama kawaida tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kufika hapa katika shughuli hii ya ugawaji wa zawadi na vyeti kwa shindano la insha kuhusiana na masuala ya viwango, shughuli ambayo awali ilipangwa kufanyika siku ya kilele cha siku kuu ya viwango Afrika. Pia nipongeze kamati ya maandalizi chini ya management ya shirika kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii na kunialika mimi kama mgeni rasmi katika shughuli hii. Shughuli hii ni muhimu sana, hasa tukizingatia umuhimu wa masuala ya viwango katika jamii na mustakabali wa nchi yetu katika kuelekea kwenye uchumi wa kati. Pili, nichukue na fursa hii kuwapongeza wote mlioko hapa, ikiwa ni pamoja na wanachuo, wanavyuo mbalimbali katika uandishi wa insha na majaji mliosimamia shindano la insha. Uwepo wenu hapa unadhihirisha kuwa nyinyi ni sehemu ya wanaviwango. Wanaviwango hapa Tanzania, lakini pia wanaviwango wa Afrika kwa ujumla. Kama nilivyosema awali kwamba shughuli hii ni sehemu ya adhimisho ya siku ya viwango barani Afrika ambayo ilikuwa ifanyike siku zilizopita, lakini kutokana na mlipuko wa ugonjwa unaosababisha ugonjwa wa corona unaosababishwa na virusi vya COVID-19, hii shughuli iliahirishwa. Lakini leo baada ya juhudi kubwa na uongozi mzuri wa kukabiliana na janga hili ukiongozwa na Mheshimiwa Magufuli, imefikia hapa leo kiasi cha kuamua kwamba tunao sasa hivi uwezo wa kuweza kuiadhimisha. Nini maana ya sikukuu hii? Imeshaeleza hapa mkurugenzi wa mafunzo, lakini hasa ni kuamsha uelewa miongoni mwa mamlaka za udhibiti ubora, wazalishaji katika viwanda vikubwa na vidogo, wajasiriamali, taasisi za elimu ya juu na utafiti, walaji na wakazi wote wa Tanzania na Afrika kwa ujumla kuhusiana na manufaa ya viwango na ubora katika uchumi endelevu wa bara la Afrika, wa Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla. Kama alivyosema meneja wa viwango, kauli mbiu ya mwaka huu ni kama ifuatayo: nafasi ya uandaaji wa viwango katika kutatua changamoto za kijamii na uchumi zinazowakumba wakimbizi na hivyo kutoa suluhu endelevu kwa wakimbizi ndani ya Afrika. Kauli mbiu ya mwaka huu inatuelekeza katika tafakuri ya mchango wa viwango katika mapambano dhidi ya ukimbizi na changamoto wanazokumbana nazo wakimbizi. Itakumbukwa kuwa ukimbizi ni mojawapo ya changamoto kubwa zinazokabili bara letu la Afrika. Nadhani wote si wageni katika hili. Tunasikia mara nyingi wakimbizi huko wanaogelea ile bahari ya Mediterranean wakienda Ulaya na wanakufa wengi, wengine wanakamatwa hapa nchini wakielekea South Africa. Hao wote ni wakimbizi ambao wanatoka maeneo yao ndani ya Afrika kwenda sehemu nyingine kutafuta green pastures. Kwa hiyo ni changamoto na tatizo la Afrika. Kwa hiyo ni lazima tutafute ufumbuzi wa swala hii, na tukaona kwamba viwango vinaweza kuwa moja kati ya njia inaweza kutuondolea changamoto ya hili tatizo la wakimbizi. Mabibi na mabwana, viwango ni nini? Viwango ni nyaraka ambazo hutayarishwa kwa kuzingatia mfumo wa uwazi na ushirikishwaji wa wadau mbalimbali. Aidha, vinapokuwa vimekamilishwa na kupitishwa na mamlaka husika, viwango huweka maainisho na msingi muhimu katika kuzingatia katika uzalishaji wa bidhaa, utoaji wa huduma katika maeneo mbalimbali ya jamii na utendaji katika sekta mbalimbali. Matakwa ya viwango yakizingatiwa huwezesha kutolewa kwa bidhaa na huduma bora katika jamii husika, lakini pia kulinda afya, right? Usalama mazingira na hatimaye kuchangia katika uchumi endelevu wa taifa. Pamoja na kwamba viwango vyenyewe hutayarishwa kwa uwazi na ushirikishwaji, lakini huweka msingi ya uwazi katika maainisho yake. Aidha, maainisho yake huweza kutumiwa na taasisi mbalimbali za udhibiti kutengeneza kanuni zinazosimamia masuala mbalimbali katika jamii yahusuyo ubora, usalama, afya, ulinzi, mazingira, biashara na hata uadilifu katika utendaji. Ni wazi basi kuwa iwapo utaratibu wa kuandaa viwango utahusisha jamii, kisha matakwa yake yakazingatiwa katika nyanja zote husika, viwango vitakuwa na mchango mkubwa katika mapambano dhidi ya changamoto zinazowakumba hao wakimbizi. Kwa upande mwingine, kauli mbiu ya mwaka huu inatukumbusha kama taifa kuhakikisha kuwa michakato yote ya kuandaa viwango na kusimamia utekelezaji wake katika sekta mbalimbali inafanyika kwa kuzingatia uwepo wa makundi ya watu wa aina mbalimbali ikiwemo wakimbizi, huku tukiangalia na kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Ni kwa maana hii ndipo viwango vitatoa mchango wake kikamilifu katika kuboresha bidhaa, huduma na hatimaye kufanikisha kufikiwa kwa lengo kuu la kukuza uchumi, kuondoa umaskini, kuboresha ulinzi na kuondoa migogoro katika nchi zetu na bara zima kwa ujumla, na hatimaye kuondoa tatizo la wakimbizi, kitu ambacho ni kipaumbele ya taifa mengi including taifa letu. Lakini vile vile kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii wanazokumbana nazo wakimbizi popote pale walipo. Katika muktadha wa nchi yetu, ninyi nyote hapa ni mashahidi juu ya juhudi zinazofanywa na serikali yetu katika kupunguza wimbi la wakimbizi waliopo nchini kwetu ambao hawana ulazima wa kuendelea kubaki. Kubaki ya maana kubakia kwa wakimbizi. Nadhani tunasikiliza vyombo vya habari mara nyingi, tuna encourage wakimbizi, hasa sisi tuna wakimbizi wengi wako kule mikoa ya Kigoma, Katavi, ile iliyoko mipakani kule magharibi mwa nchi yetu. Kwa hiyo juhudi tunaziona zinazofanywa na nchi yetu kuhakikisha kwamba hawa wanarudi majumbani kwao, lakini wakiwa wameridhia na wala sio kwa nguvu. Ni wazi kuwa tatizo la wakimbizi linaathiri maendeleo ya nchi nyingi barani Afrika kutokana na kupunguza sehemu kubwa ya nguvu kazi katika maeneo ambayo wakimbizi wengi wanatokea. Lakini pia wakati mwingine uwepo wa wakimbizi umekuwa ukisababisha athari hasa kwa nchi wanazokimbilia, ikiwa ni pamoja na kuathiri usalama wa hizo nchi ambako wanakimbilia. Bila kupambana na tatizo la uwepo wa wakimbizi wengi Afrika, si rahisi kwa bara letu la Afrika kufikia maendeleo endelevu. Kwetu sisi wadau wa viwango, hii ni fursa muhimu ya kuhakikisha tunatoa mchango wetu katika kutatua matatizo ya kijamii na kiuchumi wanayokumbana nayo wakimbizi kwa kueneza uelewa kuhusiana na weledi unaotumika katika kuandaa viwango na pia kuwafahamisha wazalishaji na watoa huduma kuhusu umuhimu wa kuzingatia matakwa ya viwango katika shughuli zao ili kutatua changamoto za kijamii na kiuchumi. Mabibi na mabwana, nimeelezwa kuwa leo nitatoa zawadi kwa wanachuo wa vyuo mbalimbali walioshiriki katika uandishi wa insha iliyojikita katika kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya viwango Afrika. Napenda kuchukua fursa kuwapongeza waandaaji tena wa shindano hili, kwani ushirikishwaji wa wanachuo Ni njia mojawapo ya kueneza uelewa kuhusiana na matumizi ya viwango katika bidhaa na huduma mbalimbali. Pia nawapongeza wanachuo wote walioshiriki katika shindano hili. Nawapongeza zaidi washindi, wale washindi Hassan zaidi na washiriki wote kwa ujumla ambao watakabidhiwa zawadi zao muda si mrefu kutoka sasa. Mabibi na mabwana, ninapomalizia napenda kupongeza juhudi zote zilizofanyika ili kufanikisha shughuli hii.
Siku ya pili tulisoma zote insha ama essay 52 kwa makini. Siku ya kwanza tulisoma zote tukazigroup kwenye three groups. Group la kwanza lilikuwa yes, hii hapa ina essay inahusisha, ina upana ule unaotakiwa, the role of standardization in resolving and addressing the socio-economic issues for the refugees, returnees, and internally displaced person, and creating durable solutions to enforce displacement in Africa. The three groups, tume review essays 52, 52, tuka group them in three groups. Group ya kwanza ilikuwa yes, inahusika, topic yake iko relevant. Group ya pili ilikuwa ni hizi essay ambazo zilikuwa maybe zinahusika lakini hazina upana ule unaotakiwa maybe. Lakini group la tatu ilikuwa imetoka nje, topic imetoka nje kabisa ya inayotarajiwa. Siku ya pili tukapitia tena essay zote 52 kwenye grupu zote. Ile ni ile kujiridhisha na ile decision yetu ya kwanza. Kwa hiyo siku ya pili tukapitia, tukasema zile zilizokuwa kwenye no, tukaconfirm ziko no, zinatolewa hizo topic na hizi nyingine maybe tukazichambua tena sasa in detail. Kwa hivyo kwenye kusoma pia, bear in mind, kila unaposoma mara ya pili ni mtu mwingine anasoma. Yaani kwenye watu sita tuliokuwa tuna review hizi essay, siku ya kwanza unasoma ya kwanza, siku ya pili unaanza na zile ambazo hujazishika. Kwa hiyo mara ya tatu tunapozisoma zote again unasoma kile ambacho hujakishika. Kwa hiyo una confirm kile ambacho mwenzako amesema ama una contradict, lakini ilikuwa ni ile macho mawili, macho manne, macho sita, macho tunapeana ushauri. Kwa hiyo tuka group siku ya pili tuka confirm za kutoka zile maybe na yes tukazifafanua tena again kwenye group mbili, group tatu, ambapo mara ya tatu tunazipitia tena, tunachuja zile ambazo ni no, yes ni no, yes maybe. Again tumechuja mara nne, mara ya tano tumebakiwa na essay kwenye group la yes ziko relevant na very strong, ziko essay 21 kutoka essay 52. Sasa hizo essay 21 tukasema sasa hii ilikuwa ni siku ya mwanzo mwa siku ya tatu. Hizo essay 21 tukasema tunazipitisha kwenye software kuangalia plagiarism kama kwenye institution za academics na mambo ya essays lazima uthibitishe ni kweli yeye ameandika kile alichosubmit. Kwa hiyo tukazipitisha essay 21 kwenye anti-plagiarism software ambayo tulitumia studyclerk.com. Hii StudyClerk tukaweka kiwango essay isiwe chini, isiwe zaidi ya asilimia 25 kutoka mahali pengine, referencing kutoka. Kwa hiyo authenticity, originality, maanake tulitaka kile kilichoandikwa kweli kiwe to the large extent. Haiwezekani ikawa 100% ya kwako. Unatumia references, unatumia image kutoka kwa huku, yani ni ile, na unaweka zile sources zako. Kwa hiyo kuna kuborrow, sawa, na ume acknowledge, umesema umetoa wapi ile information. Ndio maana ya kupitisha kwenye hii anti-plagiarism software kuthibitisha kweli ulichoandika ni cha kwako. Tukaweka kile kiwango 25, asilimia 25. Na kwenye hizi essay 21 Tukachuja tena, tukabakia na essay 11 ambazo zilikuwa zina chini ya asilimia 25. Sasa hizi zilikuwa ni original enough. Sasa tukaanza kukaa tena na zote zikapitiwa hizi essay 11 zikasomwa tena na kila jaji. Hizi narrow down 11 zimesomwa tena kila jaji wa jaji sita waliokuwa pale wakazisoma zote na wakazirate. Tukasema tunazirate from 0 mpaka namba 5. 0 iko off, namba 1 ina viwango lakini bado. Namba 5 hiki kweli tuna stand nacho, ni original, ni kinahusisha ile mada kwa upana, tunaweza tukakiangalia. Kwa hiyo kwenye hizo 11 tulivyokuwa tuna grade, mwisho wa siku tukatengeneza summary ya zile grading system kwa kuziorodhesha na kuzijumlisha, ndio tukaanza kuzipanga kutoka namba 1 mpaka namba 11 kwenye zile essay 11 zilizobakia. Naomba ni clarify, muda wote tumepokea hizi essay 54, 52. Essay 52 in English. Hatujui ni nani amesubmit. Kwa hiyo TBS walipounda judging committee, sisi tumeletewa essay zina namba 1 mpaka namba 52. Hatujui ni nani ameandika, hatujui ametoka wapi, information zake hizo zote walisha vet wao wenyewe waliposubmit electronically. Sawa? Kwa hiyo sisi tunakutambua tu mpaka sasa hivi hatujui ni nani. Kwa hiyo tutakutambua tu mpaka namba 1 ama namba 6 kwenye wale namba 52 walio narrow down kwenye namba 11. Sasa ndio tumeziorodhesha. Now, to clarify, kwa sababu hii submission inaenda ni Africa continental wide, na submission huwa zinapelekwa kwenye English ama Kifaransa, English na French language. Kwa hiyo kwetu ni Kiingereza. Hapo ndio tumemaliza tulichofanya, sawa, kama judges. Kwa hiyo kwa niaba ya komiti naomba ni washukuru sana walioshiriki, wanafunzi wote walioshiriki pamoja na waandaji TBS. Tunashukuru sana kwa kutuheshimu na kutupa hii heshima kubwa sana kushiriki kwenye shirikano hili muhimu. Kama walimu tunajifunza kwa kutoka kwa wanafunzi wetu, hususan katika mada tunayofundisha. Hii ilikuwa ni fursa muhimu sana kwetu kupata mitazamo na mawazo kutoka kwa vijana wetu kuhusu changamoto zinazokumbatana nazo wakimbizi. As I say, kuna vitu vingi tumejifunza na kwenye hizi discussion zetu, displacement beyond ukimbizi unaojua, tulianza kudiscuss wangapi walikuwa walihamishwa kwa Terminal 3 airport pale, wale ni wakimbizi pia. Kwa hiyo ile kuelewa pia, ndio maana tunasema tunajifunza kutoka kwa wanafunzi kila siku, na tuko neutral na hatujui nani ameshinda,